الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سلمة رضي الله عنه وقد شق بصره فأغمضه، ثم قال: إن الروح إذا قبض اتبعه البصر، فضج ناس من أهله، فقال: لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير، فإن الملائكة تؤمن على ما تقولون. ثم قال: اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين، وافسح له في قبره، ونور له فيه، واخلفه في عقبه. رواه مسلم. Tunaendelea na darsa yetu ya hadithi katika kitabu Bulughul-Maraam min Adillati al-Ahkam cha al-Imam al-Alim al-Allama al-Hafidh Shihabuddin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Tuko katika kitabu al-Janaiz. Leo tunaanza na hadithi ya 439 katika chapa yangu, hadithi iliyopokewa kutoka kwa Ummul Mu'minin Ummu Salama radhiyallahu anha. Sababu Ummu Salama ni katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ni katika ummahatil mu'minin. Anaelezea habari za kifo cha aliyekuwa mumewe ambaye ni Abu Salama radhiyallahu anhu. Anasema wa an Ummi Salama radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Ummu Salama radhiyallahu anha amesema Ummu Salama, dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Abi Salama radhiyallahu anhu, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Abu Salama. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwa Abu Salama, waqad shaqqa basaruhu, waqad shaqqa basaruhu, na hali ya kuwa yamefunuka macho yake, natazama juu yani. Waqad shaqqa basaruhu, na hali ya kuwa yamefunuka macho yake. Fa aghmadahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akayafumba, yani akayafunika. Aghmada, fa aghmadahu, akayafumba, yani akayafunika macho yake. Thumma qal, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ar-ruha idha qubid, inna ar-ruha idha qubid, roho inapochukuliwa, ittaba'ahu al-basaru, inaifuatia hiyo roho jicho, kwa maana jicho linaifuata roho. Ittaba'ahu al-basar, inaifuatia hiyo roho jicho. Inna ar-ruha idha qubid, roho inapochukuliwa, kwa maana kwamba pale mtu anapochukuliwa roho yake, anapokuwa anakata roho, roho inatolewa, roho inakwenda juu, Allah tabaraka wa taala anaichukua roho ile. Sasa jicho linafuatia kuitazama roho namna inavyokwenda. Nadhani hadithi ya Al-Bara bin Azib imeeleza kwa kirefu suala hili.
Sheikh Al-Albani ametaja katika Ahkamu al-Janaiz wa Bid'uha, hadithi ndefu. Tayib, kwa hiyo roho inapochukuliwa jicho linafuatia, nitazama namna roho malaika wanavyokwenda nayo. Ndio maana jicho linakuwa limefunuka likitazama mahali roho inapoelekea. Fadhajja nasun min ahli, fadhajja nasun min ahli, wakapiga kelele watu katika ahli zake, yani wakawa wanalia kwa kupiga makelele. Dhajja ay sah, fasaha nasun min ahli. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tad'u ala anfusikum illa bikhair, msiziombee nafsi zenu isipokuwa khairi. La tad'u ala anfusikum illa bikhairin, msiombe yani msiziombee nafsi zenu. Na neno daa katika lugha ya Kiarabu ilikitaadishwa kwa ala, lina maana ya dua mbaya, laana, maombi mabaya. Tutasema daa alaihi kwa maana amemuombea laana, amemuombea maangamivu, amemuombea mabaya, ndo daa alaihi. Na inapokuja kwa taadia ya lam, daa lahu, inakuwa kwa maana ya maombi mazuri. Herufi tu, herufi za jari ala na lam ndizo zinabadilisha maana ya neno daa. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akasema la tad'u ala anfusikum, msiziombee nafsi zenu mabaya, illa bikhair, msiombee nafsi zenu isipokuwa kheri. Kama mwaomba basi muombe maneno ya kheri. Limadha? At-ta'lilu yati hunak fi al-kalami التالي، فإن الملائكة تؤمن على ما تقولون, kwa sababu malaika wanaitikia amin kwa yale mnayoyasema. Bilkhusus katika hadhara hii ya mtu anapotolewa roho, kwa sababu malaika wanakuwa wameshuhudia wako na hawaombi ila khairi, yani wao wanaitikia amin kwa maombi yanayotolewa hapo. Na pia vile vile haifai mtu kuombea nafsi yake mambo mabaya mahali popote pale, iwe katika maudhi kama sehemu kama hii na sehemu nyinginezo. Hutakiwi kuiombea maangamivu nafsi yako. Kwa hiyo wala fala la tad'u ala anfusikum illa bikhairin, msiziombee nafsi zenu isipokuwa khairi. Fa innal malaikata tuaminu ala ma taqulun, kwa sababu malaika wanaitikia amin kwa yale mnayoyasema. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sasa, Allahumma ighfir li Abi Salama, ewe Allah msamehe Abu Salama. Allahumma ighfir li Abi Salamata, ewe Allah msamehe Abu Salama. Warfa darajatahu fil mahdiyin, na ulinyanyue daraja yake, uinyanyue daraja yake, umfanye katika wale walioongoka, katika wale waliowaongoza, yani alladhina hadahumullahu ta'ala, ndio fil mahdiyin, mjalie katika wale walioongoka, walioongozwa na Allah tabaraka wa taala, mjalie yeye ni katika hao walioongozwa. Wafsah lahu fi qabri, na mkunjulie yeye katika kabri yake, kaburi yake iwe na nafasi. Wafsah lahu fi qabri, na mkunjulie yeye katika kabri yake. Wanawwir lahu fihi, wanawwir lahu fihi, na mtilie nuru yeye katika kabri yake, mtilie nuru yeye katika kabri yake. Wakhlufhu fi aqibihi, wakhlufhu fi aqibihi, na mwekee badali mrithi wa kusimamia familia yake. Wakhlufhu fi aqibihi, na mjalie yeye atakayekuwa mrithi katika dhuria yake, kwa watoto wake ambaye atawasimamia. Maana mtu anapoondoka jambo lake au jambo la familia yake linatetereka. Ghaliban inakuwa namna hiyo, utakuta familia nayo inaparaganyika, inabomoka, watoto wanakosa wasimamizi. Sasa Allah tabaraka wa taala mjalie khalifa atakayeshika nafasi yake ya kuwalea watoto wake. Allahu akbar. Wakhlufuhu fi aqibihi, na mjalie yeye khalifa, yani mrithi, kwa sababu neno khalifa ni mtu wa kurithi nafasi ya mwingine, mshika makamu ya mwingine. Kitoka huyu anakuja huyu, naomba huyu khalifa, yakhlufuhu. Kwa wakhlufuhu fi aqibihi, na mjalie yeye khalifa wa kushika nafasi ya kwa watoto wake. Al-aqib bimaana ya dhurriya, kwa maana ya dhurriya. Tayib, hii ndiyo tarjama ya hadithi hii. Tuiangalie sasa masaili yaliyomo katika masala ya kifiqhi katika hadithi hii. Hadithi hii ina mambo mengi ambayo yanatufunza sisi hasa katika masaili ya iman na masaili ya kifiqhi vile vile. Alfiqhu alakbar walfiqhu alasghar. Alfiqhu alakbar huwa usulu ddin, masaili ya iman na masaili ya aqaid ni fiqhu alakbar, na alfiqhu alasghar ni masaili ya furu'. Kwa hiyo hadithi hii imekusanya masala yote haya. Hapa katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alihudhuria kifo cha Abu Salama na akamuona namna Abu Salama anavyokata roho na roho yake, macho yake namna yalivyokuwa yamefunuka yakiitazama roho inapokwenda. Hadithi inaonyesha kufaa kuutazama uso wa mayit, kadhalika na si kumtazama tu kushangaa. Kinachotakiwa baada ya hapo ni taghmidhu ainaihi baada almaut, kuyafumba macho yake baada ya kuwa ameshakufa, baada wafatihi, kuyafumba yale macho yake kwa maana kuyaziba. Hivi ndivyo inavyotakiwa, watu wasiache macho yake yakakaa wazi. Na kifo kinakuwa kwa kutengana roho na kiwiliwili. Hicho ndio kifo kama mkijui. Itakapokuwa roho imeshatengana kiwiliwili katika haya maisha ya dunia, basi hiyo naambiwa ndiyo almaut, kwa sababu mwanadamu roho na kiwiliwili kinakuwa kina mafungamano katika sehemu karibu tatu nne au zaidi ya hapo. Mafungamano ya roho na kiwiliwili katika albatn, mtu anapokuwa ni aljanin katika tumbo la mama yake, baada ya siku 81 na kuendelea siku 82, Allah tabaraka wa taala hupeleka malaika, fayunfakhu fihi ruh, anaviviwa ruhu katika ile 40 ya tatu, mwanzo wa 40 ya tatu, 40 ya kwanza, 40 ya pili, siku 80. Ikiingia siku 81, 82 tayari roho inapuliziwa ndani yake, anaviviwa roho. Kwa hiyo tayari anakuwa kuna uhai pale, lakini taalluq ya ruh na kiwiliwili inakuwa ni dhaifatun jidda, mafungamano yao ni mafungamano dhaifu sana. Kisha mwanadamu anapotoka duniani, kiwiliwili na roho kunakuwa na mafungamano kwa namna fulani ambayo ni aqwa min al-awwal, mafungamano ambayo yana nguvu kuliko ya kwanza. Kuna taalluq baina kiwiliwili na roho, ukivitenganisha huyu anakuwa ni mfu. Ndio haya maisha tuliyokuwa nayo. Hii ni taalluq ya pili. Alafu kuna taalluq ya ruh na aljasad katika qabr, katika maisha ya barzakh. Hii ni taalluq nyingine pia. Roho na kiwiliwili kina mafungamano, lakini hayako madhubuti sana. Kwa hiyo yakunu alhaya fi alqabri alhayatu lirruh waljasad taba, kama wanavyosema. Na hapa duniani inakuwa alhayatu liljismi waruh taba. Na ndio maana mtu akikatwa kichwa katika kiwiliwili chake, basi na roho nayo inaondoka zake.
Kwa sababu uhai ni wa kiwiliwili, roho inafuata kiwiliwili. Katika kabri inakuwa alhayatu liljismi liruh waljismi taba, na adhabu za kabrini pamoja na naim za kabri liljasadi waruh, pamoja na khilafu ambayo iko, lakini hiyo ndio kauli yenye kutegemewa katika msimamo ahli sunnah wal jamaa, kwamba adhabu na naim za kabri inakuwa kwa roho na kiwiliwili. Na baada alhashri, yani baada alba'thi, baada ya kufufuliwa, inakuwa alhayatu liruhi walbadan, uhai ni wa roho na kiwiliwili, na mafungamano yanakuwa ni mafungamano madhubuti kabisa, na hakuna kufa. Roho na kiwiliwili havitaachana. Roho haitapata shida kwa wale watu wema, wala kiwiliwili hakitapata tabu yoyote. Hawa ni katika wale suada, nasalullah alkarima yajalana minhum. Na wale ashqiya watakuwa baina baina katika adhabu, katika adhabu watakuwa baina baina, lakini maisha yao vile vile ni ya roho na kiwiliwili. Lakini anapokuwa mtu katika adhabu, la yamutu fiha wala yahya, hafi wala haiko hai, tabu tu, na hamna ukomo wake, ila kwa wale usatul muwahidin ambao katika nyoyo zao wana mithqali dharra min iman. Tayib, kwa hiyo hizi ni taalluqati za ruh na kiwiliwili. Kwa hiyo almaut maana yake ni mufaraqatu ruhi walbadan, kufarikiana ruhu na kiwiliwili. Na ruhu ni nini? Watu waliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, washirikina walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikwenda kwa Mayahudi wakafundishwa maneno ya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kumchallenge, kama ni mtume kweli basi awaeleze mambo kadhaa. Wakaenda wakamuuliza katika hayo kuhusiana na masala ya ruh. Pia walimuuliza kabla ya hapo masala ya ahilla, mwezi mwandamo. Pia wakamuuliza kuhusu mtu katika wakamuuliza kuhusu ashabul kahfi. Pia wakamuuliza mtu mmoja akiitwa Dhul Qarnain. Waliuliza vitu namna hiyo. Sasa walipouliza kuhusu ruh, Allah tabaraka wa taala akajibu kwa mkato kabisa, qul ruhu min amri rabbi, kadhia imekwisha. Wama utitum min alilmi illa qalila, waambie ruh ni amri itokayo kwa Mola wangu, ni katika amri za Mola wangu, hamkupewa elimu ya ruh isipokuwa kitu kidogo sana. Lakini mwanadamu anacho kitu au viumbe wanavyo vitu hivyo. Baadhi ya viumbe vya Allah tabaraka wa taala vinatamatta na ruh, na ruh wanasema ni makhluq ulwi, ni kiumbe cha huko juu, na hivyo ndivyo. Na kiwiliwili cha mwanadamu ni kiumbe ambacho ni sufli, kwa sababu mwili wa mwanadamu asili yake ni min turabe, kutokana na udongo. Na roho Allah tabaraka wa taala anaileta kutoka huko juu na malaika. Kwa malaika anakuja katika kiwiliwili ambacho Allah tabaraka wa taala amekiumba kutokana na tone la manii, likawa alaqa, kipande cha damu, kisha kikawa ni mudgha, kisha Allah akavisha ile mudgha ile fakasauna al'idhama lahma, kisha tukaivisha mishipa mifupa, tukaivisha nyama, ikawa ni mwili wa mwanadamu una nyama na mifupa na damu. Katika kiwiliwili hiki Allah akatia ruh, analeta malaika, anavivia ndani yake, inapatikana ruh, mwanadamu anakuwa hai, anashika, anahisi, anatazama, anaona, anasikiliza, anasikia, anaramba, anapata hisia tamu, chungu na kadha na vinginevyo, kwa sababu roho iko ndani yake. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akamfanya mwanadamu ni kiumbe au viumbe vyenye roho hivi, akavifanya kuwa ni mchanganyiko wa baina ya mada ambayo ni ardhiya wa ulwiya, kiumbe cha ardhini na vile vile kuna kitu kutoka huko juu ambacho siri yake sisi hatuijui kwamba roho ni nini.
Sema roho ni pumzi, sema roho sijui ni kitu gani, lakini Allah ndiye anayejua siri ya hiyo roho ni kitu gani. Na mwanadamu vyovyote atakapopewa katika ilmu hawezi kufikia uwezo wa kutambua roho ni nini. Sikwambii masala ya kuumba, na ndio maana Allah tabaraka wa taala alishatoa tahaddi na challenge siku nyingi kwamba watu waumbe nzi. Kwa hiyo watafute material yao wamuumbe nzi, kama ana nyama, ana damu, ana hiki, ana hiki, alafu watie roho yao awe nzi. Sio kidude cha plastiki, la, waumbe nzi. Hawataweza wanadamu wakishirikiana na majini na watu, kwa sababu naye pia ana roho, naye pia ana roho. Kwa hiyo wakati wa kufariki mtu ni pale inakuwa roho inapotengana na kiwiliwili. Na kwa hikma ya Allah tabaraka wa taala amejalia mwanadamu anapoumbwa, ili uhai wake sasa ukamilike, anamtuma malaika. Malaika anakuja kuitia roho ile. Huyu ni malaika mbali. Na wakati wa kufa kwake Allah tabaraka wa taala pia anamtuma malaika mwingine. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, sema atakufisheni nyinyi malaika wa mauti ambaye amewakilishwa kwenu. Kwa hiyo huyu kazi yake ni hiyo tu, anaangalia time, anaangalia siku, anaangalia tarehe, anaangalia mwaka na mwezi na kila kitu anaangalia yeye na mahali. Kwa hiyo ikifika tu yeye hakuna khiari kwamba sasa mimi itakuwa la, sio kazi yake yeye, hana mjadala. Kazi yake ni kuja kuchukua roho yake na kuondoka naye, kuisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq, kisha watarudishwa wao kwa Mola wao, kwa Allah ambaye ni Mola wao wa haki. Na hili ni jambo halina upinzani. Lau kama ingekuwa wanadamu wanaweza kuliwekea upinzani jambo hili wakaandamana ili lisiwepo, lifutwe, ni uonevu, unyanyasaji, basi wangeandamana kuhusu hili. Na lao wangekuwa wanaweza kupambana na malaika malakul maut, basi wangefanya hivyo pia. Lakini ni jambo ambalo liko nje ya upeo wa mwanadamu. Ndio maana Allah akasema, ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mlipo yatawadirikini nyinyi mauti, hata mkiwa ndani ya ngome zilizoimarishwa, ukajifungia huko, ukajenga kasri lako underground huko, ukaziba kila kitu, ukatoa sehemu tu ya kutokea pumzi, utakufa tu. Kama umepangiwa ufe utoke huko, utatoka, utakuja kufa huku nje. Na pia Allah akitaka utakufia huko huko ndani, itakuwa ni kabri yako hiyo hiyo. Kwa hiyo huna namna. Wakati wa kuwekwa uhai anakuja malak, na wakati wa kuchukuliwa uhai wako anakuja malak, anaitwa malakul maut. Na haikuthibiti hadithi hata moja wala hakuna aya inaonyesha kwamba huyo malakul mauti jina lake anaitwa Israeli. Haya maneno mtaani, watu wakamuita Israeli. Hili ni jina la mitaani au katika vitabu vya Israiliyat hutajwa hivyo, lakini hakuna aya inamuita malakul maut, wala hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inamuita jina hili. Malaika wako wametajwa kwa majina yao, mfano ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ametajwa Malik ambaye ni Malik, ni malaika maalum anayesimamia mambo ya motoni. Na pia wameitwa khazanatu jahannam, wapo waqala lahum khazanatuha. Kadhalika kuna malaika wametajwa, mathalan Allah tabaraka wa taala amemtaja Jibril na Mikail. Jibril na Mikail aliposema qul subhanahu wa ta'ala qul in kanat lakum ad-daru al-akhirah, imeanza hapo, in kanat lakum ad-daru al-akhiratu 'inda Allahi khalisatan min duni an-nas fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin wa lan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu 'alimun bidh-dhalimin.
Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana wama huwa bimuzahzihi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Qul man kana aduwwan lijibrila qul man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi qul man kana aduwwan lijibrila wa mikaila wa mikala فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Akatajwa Jibrila wa Mikala. Na pia vile vile ametajwa Israfil katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba Israfili sasa hivi amelikamata, iltaqamahu, amekamata parapanda lile, na huku sikio lake moja ameelekeza juu kwenye arsh, anasubiri amri ya Allah tabaraka wa taala. Akiambiwa anfukh, puliza, anapuliza. Akipuliza watu wote wanakufa. Hii ni nafkha alula. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha litapuliziwa jingine la pili. Almuhimu ni kwamba ametajwa kwa jina la Israfil. Ama Israili hakuna hata nusu hadithi kipande inamtaja japokuwa kwa ishara kwa jina la Israili. Kwa hiyo ni vizuri watu wakabaka, tuseme kwamba haramu kusema Israil kwa sababu ni mambo yametajwa kwenye vitabu vya Ahlul Kitab, lakini iliyo sawasawa kwa talibul ilmi na mtu anayefahamu aseme tu malakul maut, malaika wa mauti, kwa sababu Qur'ani imemtaja kwa jina hilo, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum. Tumekwenda mbali. Kadhalika hadithi inatufundisha kwamba kuna makatazo ya watu kupiga makelele na kunyanyua sauti wakati wa msiba. Kwa hiyo anasema huenda ikawa baadhi ya familia ya Abu Salama walipokuja katika msiba wake, walipokuwa wanahudhuria kifo chake, wakafanya yale waliokuwa wakiyazoea kuyafanya katika wakati wa jahilia, wakisema wa waila wa thabura na mfano wa hayo, maangamivu, kuangamia kwake, hivyo wanazungumza maneno kama hayo, wanaomba maangamivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza akasema, la tad'u ala anfusikum illa bikhair. Pia wakati wa kupata habari kama hizo au kuhudhuria mahali kama hapo penye msiba, au mtu anapokuwa anakata roho, ni katika mambo yaliyosuniwa mtu kuomba dua ya kheri na kuomba na kufanya istirjaa, kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pia vile vile kumwombea rahma mayit, kumwombea Allah tabaraka wa taala ampe rahma na maghfira kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili pia linatufundisha kwamba namna Allah tabaraka wa taala alivyokuwa na rahma kwa viumbe wake, ana huruma sana. Wakati wa kufariki mtu, kadhalika malaika wanahudhuria, kazi yao malaika hao wanaitikia amin tu kwa zile dua mnazoziomba. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kumwombea Muislamu mwenzako au ndugu yako dua ya kheri pale anapokuwa yuko katika kitanda cha mauti. Kadhalika ni jambo ambalo ni mustahab kumwombea mayit. Dua hii aliyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea mtu kwamba apatwe na rehma za Allah na maghfira yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir li Abi Salama warfa darajatahu fil mahdiyyin wafsah lahu fi qabrihi wanawwir lahu fihi wakhlufhu fi aqibihi. Hii ni dua kubwa, dua ya kheri, alafu inaombwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo pia kumwombea ndugu yako dua ya kheri kwamba apate mrithi mzuri wa kusimamia familia yake. Pia hadithi inaonyesha fadhila kubwa alizokuwa nazo Abu Salama radhiyallahu anhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akaitikia dua yake katika hili, kwa sababu ikawa msimamizi mzuri wa kusimamia familia ya Abu Salama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipopeleka posa alimtuma Hatib bin Abi Balta'a, nadhani tuliwahi kulizungumzia swala hili. Alimtuma Hatib bin Abi Balta'a akampose Ummu Salama. Ummu Salama akalalamika kusema, sasa mimi taolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na watoto hawa watoto wadogo, halafu mimi nina wivu. Akaona kwamba haya mambo mawili kama ni kikwazo, watoto watamfanya kwamba ashughulishwe na watoto wake, ashindwe kumhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa itakuwaje? Moja. Pili, mimi nina wivu mwingi sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wake wengi, pengine nikaanza kuleta ukorofi katika hili, Allah akanighadhibikia. Sasa ya itakuwaje kama ataka istifsari? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, watoto wake ni wangu, watoto wake nitawaangalia mimi ni watoto wangu, na wivu wake tutamwombea dua Allah tabaraka wa taala amuondolee. Akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Salama ni katika Bani Makhzum. Banu Makhzum ni Makuraishi wa Makka, na yeye ni katika watu wa mwanzo katika sabiquna al-awwalun min almuslimin min almu'minin, katika watu wa mwanzo kabisa, min as-sabiqin al-awwalin, ni katika as-sabiquna al-awwalun au min as-sabiqin al-awwalin katika Uislamu, na ni katika watu waliohama hijra mbili. Aliwahi kufika Habasha, na ile hijra ya kwanza ya masahaba na kina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Pia alihama hijra ya Madina, na habari yake tuligusia kidogo. Alihudhuria katika vita vya Badri, pia alihudhuria katika vita vya Uhud. Katika vita hivi ndivyo alivyojeruhiwa vibaya sana, na ndio ikawa sababu ya kifo chake. Wajuriha fihi wandamal jurhuhu thumma intaqadha alayhi, sema alijeruhiwa katika vita hivyo, kisha jeraha lake likaunga, lakini baadaye likafunguka tena. Wamata minhu ba'da ashhurin, na akafa kwa sababu ya jeraha hilo baada ya miezi kadhaa, radhiyallahu anhu. Kwa Abu Salama alijeruhiwa katika vita vya Uhud, ikawa ni sababu ya kifo chake. Nasalullah alafia wassalama. Sheikh Al-Bassam amezungumza kwa kirefu masala ya roho. Sidhani kama itakuwa ina haja ya kufafanua sana masala ya kiroho na maneno ya matabibu wanavyozungumza na wengineo. Sheikh Shamsuddin, Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, yeye ameandika kitabu maalum akiita Ar-Ruh, kitabu kizuri, kitabu chaitwa Ar-Ruh ni kitabu kizuri kwa talibul ilmi, ikiwa awe nacho akisome kwa umakini kabisa, kuna fawaidi nyingi. Kwa hiyo uhilukum ilayhi, na kurejesheni kwenye kitabu hicho, someni kitabu Ar-Ruh cha al-Imam Ibn al-Qayyim kuhusiana masala ya ruh na mingineyo katika masala ya kiilmu. Wa an Aisha radhiyallahu anha, tutakuwa tumemaliza kuhusu hadithi hii. Kuna kitu gani kimebaki? Kuna masala ya qabr, wafsah lahu fi qabri, na Allah anamuomba Allah tabaraka wa taala mkunjulie katika kabri yake, kwa sababu inafahamika kwamba qabr kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna watu ambao watakunjuliwa katika kabri zao, kwa sababu kabri imma ni rawdatun min riyadhil janna au hufratun min hufari niran, ni bustani katika bustani za peponi, ni sehemu katika sehemu ya janna, au ni shimo katika mashimo ya moto. Kwa maana kwamba mtu mwema atakunjuliwa katika kabri yake na atafunguliwa katika madirisha ya peponi na atakunjuliwa sehemu pana, madda albasar, upeo wa macho yake, na atakuwa anatamatta na naim za janna. Bali katika hadithi Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi kwamba arwahu lmuminin almuwahidin, katika wakati wanapokuwa kwenye makaburi yao, roho zao zinakuwa kwenye ndege. Ndege huyu anakula katika matunda ya peponi namna anavyotaka. Kwa neema za janna zote anazipata, kwa maana ya kwamba watu wema katika makaburi yao wanakuwa na starehe kubwa zaidi kuliko mtu yoyote hapa duniani. Yule unayodhania wewe kwamba huyu kwenye starehe na raha hamshindi mu'min ambaye Allah tabaraka wa taala amemfungulia milango ya naim katika kabri yake, zile starehe anazozipata na raha anazozipata. Ukirudisha upande wa pili ni upande wa al-kuffar walmushrikun wa usat almuwahidin, wale ambao sasa Allah amewaandikia adhabu kwenye makaburi yao. Hakuna mtu anakuwa anaishi kwenye mateso kushinda wao. Allah tabaraka wa taala pia analieleza jambo hili, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Moto unadhihirishwa kwa wao, unapitishwa kwa wao asubuhi na jioni, na siku itakaposimama kiyama. Sasa hii ni adhabu kabla ya kiyama. Wa yauma taqumu saa, na siku itakaposimama kiyama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, wataambiwa waingizeni wafuasi wa Firaun katika adhabu kali. Ala fir'auna ay atba'ahu, yani atba'ahu, anakusudia wafuasi wake. Kwa hiyo waingizeni wale watu wote waliokwenda katika mwenendo wa Firaun, waingizeni kwenye adhabu ngumu zaidi sasa kuliko hii. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna naimul janna, naimul alqabr wa adhabuhu, kuna neema za makaburini na kuna adhabu zake. Hilo jambo limethibiti kwa nususu za kisheria, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sana na kutusisitizia sana kumuomba Allah atukinge na adhabu alqabr. Kuna masaili ya kiitikadi yana nafasi yake, na tuliwahi kuzungumza wakati tukisomesha kitabu Ad-Durratul Mudhiya, kadhalika katika kitabu na kama sijasahau kwenye kitabu Al-Aqidatu At-Tahawiyya, moja vitabu hivi tulikuwa tukizungumzia masala ya khilafu iliyoko baina ahlul ilmi kwamba hii adhabu kwa watu usati almuwahidin katika makaburi yao, wale walio na maasi katika Uislamu, itadumu hivyo hivyo mpaka kiyama au inakwenda alafu inakatika. Khilafu baina ahli alilmi, lakini kauli iliyo sawa sawa, adhabu inaendelea. Na pia vile vile kuna suala la inaoadhibiwa ni kiwiliwili au inaadhibiwa ni roho, inayopata neema ni kiwiliwili au ni roho, kipi kinachopata neema na kipi kinachoadhibiwa? Kuna khilafu na kuna kauli za kina Imamu Tabari na wengineo. Kauli iliyo sahihi ni kwamba adhabu na neema ni za roho na kiwiliwili katika kabri. Naudhu billahi min adhabi alqabr. Kwa hiyo kuna masala ya fashi, na kuna wengine makaburi yao yatakuwa dhiki na yatawabana mpaka zitatofautiana au zitapishana mbavu zao. Wanawwir lahu fi qabri, na masala aliposema wanawwir lahu fi qabri, yani mtilie nuru yeye katika kabri yake. Dua ya watu wema ni moja katika sababu za kutia nuru kwenye makaburi, lakini pia vile vile a'malu saliha, amali njema, baadhi ya amali saliha mtu anazifanya kama ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema as-salatu nurun, sala ni nuru, nurun fi dunya wa nurun fi al-qabri wa nurun yawm al-hashr, ni nuru. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anathibitisha kwa kusema katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, inna hadhihi alqubura dhulmatun ala ahliha wa inna Allaha yunawwiruha bisalati alayhim, Kwa hakika haya makaburi ni giza kwa watu wake. Kaburi linakuwa na giza, na mimi na Allah tabaraka wa taala huyatia nuru kwa mimi kuwaswalia wao. Kwa hiyo makaburi yanakuwa na giza. Kwanza kiakili tu ukiangalia muundo wa kaburi ilivyo mpaka watu kumaliza kuzika, alafu jiulize ni giza la sampuli gani ambalo linapatikana kwenye kaburi ile. Yeye hajui mvua wala hajui jua, ni giza tu. Na sote tunaelekea huko. Nasalullaha an yunawwira quburana wa yufassihaha wakhlufuhu fi aqibi. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwombea amfanyia badali njema katika kizazi chake. Pia kuna baadhi ya amali zinachangia mtu kufanyiwa kuhifadhiwa watoto wake. Moja ni salaha katika dunia, salaha ya mtu kusimama sawa sawa, akawa mkweli katika dini ya Allah. Allah tabaraka wa taala huwalinda watoto wake. Khashyatullah, anasema Allah tabaraka wa taala katika suratu An-Nisa, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqu llaha waliyaqulu qawlan sadida. Waliyaqulu qawlan sadida. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Hakika Allah tabaraka wa taala anasema, na waogope wale ambao wanachelea kuacha baada yao dhuria iliyo dhaifu. Unachelea kwamba ukiondoka huku nyuma kutokana na udhaifu wa familia yako, hakuna watu wa kuwatazama, ndugu wapo lakini kila mmoja na lake, watu wana roho mbaya au hawana mwelekeo wa dini, watoto wako huja hawana muongozo. Una hofu kwamba ukiondoka wewe kutapatikana mabadiliko makubwa katika familia yako na kupotea watoto wako. Allah tabaraka wa taala anasema wamche Allah tabaraka wa taala na waseme maneno ya sawa sawa. Kwa hiyo hii ni sababu katika sababu za Allah tabaraka wa taala kuwahifadhi watoto wako. Wangapi katika aima tunasoma habari zao kwamba mama zao ndio wamewalea wakawa hivyo walivyokuwa. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu taala, kina Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani na kina Abu Yusuf Yaqub bin Ibrahim na wengineo. Wengine wamelelewa mama zao na mama zao, baba zao washafariki kitambo. Wao ni wengine walikuwa ni watoto wadogo, wengine ni mimba sasa hawakuwaona baba zao. Allah tabaraka wa taala akawahifadhi kwa baraka ya dua ya wazazi na salaha zao. Kwa hiyo hili jambo tunatakiwa tulitazame katika dhuria zetu. Sallallahu alaihi wasallam. Tuendelee na hadithi nyingine. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama hina tuwfi sujjiya biburdi hibara. Sujjiya biburdi hibara. Kuna mtu ambaye kwake kumethibitiwa tofauti na hivyo, biburdi hibara. Kuna mtu kwake kuna sukuni katika ba. Tayib, anasema imepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa alifunikwa na shuka ya pamba yenye mistari, yani muttafaqun alayhi. Sujjia kwa maana ghuttiya. Burd ni ile kisa shuka lile ambayo lahu a'lam, na jam'i yake ni abradi wa burud. Na hibara ni thawbun min qutun au kittan, ni nguo inatokana na pamba, qutun cotton, pamba au kitani inatokana na katani, mukhattat yusna'u al-Yaman, yusna'u bil Yaman. Nguo hii hutengenezwa sehemu za Yemen, ina mistari mistari na michoro michoro. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunikwa kwa nguo hiyo.
Kwa hiyo tunajifunza tu katika hadithi hii kwamba wakati mtu anapofariki ni sunna kumfunika kwa nguo, na inapendeza zaidi na ndio bora kuliko kumwacha mwili wake kuwa uko wazi, uso uko wazi, viungo vyake viko wazi, kwa sababu mtu baada ya kufariki kwake anakuwa ni aura. Inakuwa ni sunna kumfunika kabla ya kumzika. Hapa akataja aya, ya wailata a'jaztu an akuna mithla hadha alghurabi fauwariya sawata akhi. Sawa manake ni aljifa, mzoga. Anasema maangamivu ni yangu, nimeshindwa kuwa mfano wa huyu ghurab, kunguru, nikamfunika au nikamsitiri, nikausitiri mzoga wa ndugu yangu. Kwa sababu kabla ya hapo wanadamu walikuwa hawajui masala ya kuzikana, mpaka kilipotokea kile kisa cha watoto wa Adamu wawili katika Suratul Maida, Allah tabaraka wa taala alipokielezea, lakini baada al-adhan insha Allah. Waladhi al-muadhdhin, baada ya kuwa ameshafariki, kumziba taghmidhu al-ainain, kumfunika macho yake, kadhalika kumfumba kinywa chake. Nadhani haya tuliyafunza kwa vitendo, palikuwa na darasa maalum ya vitendo ilifanyika kabla ya kufika kwenye mlango huu, tukaonyesha namna ya kumwandaa mayit kuanzia kuosha mpaka kushona sanda, yote ilifanyika hapa, na walillahi alhamdu, watu baadhi yao waliozingatia wameelewa. Haya ni mambo tumeyafunza kwa vitendo, kwa sababu ni mambo yanaweza kumtokea mtu mahali popote pale, na ni katika faradhi za dini, farudhu kifaya. Mtu atakiwa ajue namna ya kumwandaa mayit, kuanzia kumwosha au taghmidhu alainain, kumfunika macho, kumfunga mdomo, kumnyosha viungo vyake, kadhalika masala ya kuosha, masala ya kushona sanda, yote tumeeleza hapa na mifano hai, na sanda ikanunuliwa tukaishona. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tutakuwa twapita tu, tutatoa maelezo tu ya juu juu kwa sababu kadhia ishapita. Sasa suala la kumfunika mayit, Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema inna hadhihi tasjiya mujma'u alaiha, kufunika huku kumfunika mayit ni jambo ambalo limeafikianwa juu yake. Wa hikmatu dhalika, na hikma ya hilo, kwa nini maiti afunikwe? Siyanatu lmayiti anil inkishafi, ni kumhifadhi maiti asifunuke. Wa sitru suratihi, na kuisitiri sura yake, almutaghayyira biwafatihi, sura yake iliyobadilika kwa sababu ya kufa kwake, anil a'yun, kuisitiri na macho ya watu, kwa sababu mtu anapokufa anabadilika, sio yule tena. Kwa hiyo wamsitiri, wamfunika. Hili ni jambo ambalo mujmau alaiha, wameafikiana maulamaa wote kwa mujibu wa hadithi hii tuliyoisoma kwamba maiti anafanyiwa hivyo. Kwa hiyo si sawasawa kumwacha maiti wazi bila ya kumfunika. Pia katika mambo mengine ambayo tuliyazungumzia ni masala ya tajrid, yani thawbai au thauba, tajridu thawb min thawbihi, kumvua zile nguo zake na kumfunika nguo nyingine. Suala la kumstiri maiti, kama tulivyotangulia kusema, kwa wanadamu hili halikuwepo huko mwanzo, mpaka Allah tabaraka wa taala alipomtuma ndege Ghurab akamuonyesha mwanadamu namna ya kumsitiri ndugu yake. Aya katika Suratul Maida, Allah tabaraka wa taala anaposema watlu alaihim nabaa bnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar qala laaqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabua biithmi wa ithmik fatakuna min ashabin nar wa dhalika Jazau aldhalimin. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatala faasbaha min alkhasirin. Fabaatha Allahu ghuraban, yabhathu fi al-ard liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurab fauwariya sawata akhi faasbaha min an-nadimin. Min ajli dhalik katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Al-aya. Allah tabaraka wa taala analizungumzia tukio hili, anasema wasomee wao habari za wale watoto wawili wa Adam, wakati mmoja wao alipotoa qurban, akatoa mnyama kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, akakubaliwa, yule mwingine hakukubaliwa. Pana habari zimepita ndefu, lakini sitaki kutoka katika maudhui tuliyokuwa nayo, tushatoka, lakini sitaki tutoke sana. Yule mmoja akamwambia mwenzake, nitakuua, la aqtulannak. Yule akamwambia, la, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah tabaraka wa taala huwakubalia amali zao na mambo yao wacha Mungu. Wewe hukufanya kwa ucha Mungu, ndio maana hukukubaliwa. Wewe ukikunjua mkono wako ili uniue mimi, mimi siwezi kukunjua mkono wangu nikuue wewe. Wewe unataka kuniua mimi, siwezi kukuua. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, kwa sababu mimi namuogopa Allah mola wa viumbe. Mimi nataka wewe ubebe madhambi yangu na madhambi yako, utakuwa wewe ni katika watu wa motoni. Basi nafsi yake ikamtibikia, kwa maana kwamba nafsi yake ikawa imemsawilishia, ikawa ameona vizuri kumuua ndugu yake, akamuua, akawa ni katika watu waliokula hasara. Sasa baada ya kumuua ndugu yake, ikawa anazunguka naye, ajui ampeleke wapi, kashakufa. Wao hawajui masala ya kuzika, hao ni binadamu wa mwanzo. Tayib, nataka kuuliza swali, je, imethibiti majina yao kwamba mmoja aitwa Habil na mwingine Qabil? Kazi inakupeni, maana vitabu vyataja kwamba ni Habil, Habil na Qabil. Je, majina haya yamethibiti? Kwa hiyo mmoja akamuua mwenzake, ikawa sasa anazunguka naye. Allah tabaraka wa taala kwa hikma yake, fabaatha Allahu ghuraban, Allah akampeleka ghurab, ghurabu wawili, kurabu wa kunguru, akapigana na mwenzake mwingine, yule mmoja akamuua mwenzie. Ghurabu ile akaanza kufukua katika ardhi. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ard, Allah akampeleka kurabu akawa anachimbua ardhini, alafu akamfukia yule mwenzake, akamfukia mwenzake, akashika njia akaenda zake. Yule mwanadamu aliyemuua mwenzake akaona vile, akasema a'jaztu an akuna mithla hadha alghurab fauwariya sawata akhi, hivi mimi nimeshindwa kuwa mfano wa huyu ghurab, nikashindwa kuusitiri, nikashindwa kustiri mzoga wa ndugu yangu. Fa asbaha min an-nadimin, akawa ni katika watu wenye kujuta. Kwa hiyo ndio mwanzo wa kuchimbwa makaburi na watu kuzikwa katika ardhi. Hili nimelitaja kwa munasaba huo, kustiri katika ardhi, lakini habari na kisa kirefu na mambo mengi. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Aba Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu qabbala an-nabiyya ba'da mautihi, rawahu al-Bukhari. Imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha anna Aba Bakr as-Siddiq, kwamba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu qabbala an-nabiyya, alimbusu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada mautihi, baada ya kifo chake. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokea Bukhari. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kwamba yafaa kumbusu mayit, yafaa kumfunua uso wake kumbusu. Na Abu Bakar alifanya hivyo, alimfanyia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akamwambia tibta hayyan wa mayyita, akambusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka kuuliza swali la kilugha katika mambo ya nahwu. Hapa anasema anna Aba Bakri ni siddiqa. Abu Bakri ni kunya, sio? Wa siddiqu laqab, sio hivyo? Abu Bakr kunya, Siddiq laqab. Je, itafaa kutanguliza kunya juu ya laqab? Wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran dha in siwahu sahiba. Ibn Malik yasema hivyo, sio? Wasman ata wa kunyatan wa laqaba wa akhiran dha in siwahu sahiba. Icheleweshe hii ikiwa imesuhubiana nyingine isiyokuwa
Sio laqab.
Vipi nyinyi mwingine mmesoma juzi hapo kwenye Mutammimatul Ajurumia, vipi naweza kutoa maelezo? Na yafaa hivi?
Hii kama inafaa na hapa hapana shaka baina ya kunia na
Hakuna sharti baina ya kunya na laqab. Ukitaka unaweza kutanguliza kunya baadaye ukaleta laqab, na ukitaka utaleta laqab alafu baadaye ukaleta kunya, ukasema Abu Bakr ni Siddiq au As-Siddiq Abu Bakr, sio? Haina shaka hiyo. Je, Umar al-Faruq ukasema wa an Umar al-Faruq, yafaa? Laqab na ismu, lazima laqab icheleweshwe. Je, ukisema Umar al-Faruq Umar, sio sawa? Kwa nini? Itakiwa ismu itangulie, itakiwa laqab itangulie, si ndio hivyo Sheikh? Haitakiwi laqab itangulie. Je, ukimsikia mtu asema Al-Faruq Umar, itakuwa si sawa, lakini mazoea yapo. Al-Haidar al-Humam. Haya, lakini sasa pia Amirul Mu'minin ni laqab, sio? Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab, lakini si laqab. Hata hapa anna Aba Bakrin as-Siddiqa, sisikie sasa Abu Bakar Amirul Mu'minin Umar. Haya, twende mbele sasa. Kwa kuna kunya na kuna laqab. Hapa imetajwa kunya na laqab, halijatajwa jina la Abu Bakar. Jina lake aitwa nani? Abu Bakar jina lake aitwa nani? Abdullah ibn Uthman. Abdullah ibn Uthman jina lake aitwa Abdullah, baba yake aitwa Uthman, maarufu kwa Abu Bakar kwa jina, kwa kunya na kwa laqab. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, tumaliza lakini tutasoma hadithi tano tu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala nafsu al-mu'min, nafsu al-mu'mini, sio kwenye kitabu chako kuna makosa hapo au ya amna? Yapo makosa. Nafsu al-mu'mini mu'allaqatun bidaini, nafsi ya mu'min ni yenye kutundikwa na deni lake. Nafsi ya mu'min ni yenye kutundikwa na deni lake. Nafsi maana yake nini? Tayib, hatta yuqda anhu, mpaka alipiwe, mpaka alipiwe deni lake. Rawahu Ahmadu wa Tirmidhi wa hasana. Hadithi ameipokea Ahmad na At-Tirmidhi Na Imamu Tirmidhi ameifanya kuwa hadithi hii ni hasan. Anasema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, hadithun sahih, sio katika Sahihu al-Jami'. Na Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala asema isnaduhu indahuma jayyidun. Inda man wa man? Inda Ahmad wa Tirmidhi, inda Ahmad wa Tirmidhi. Kwa hiyo anasema katika hadithi hii nafsi ya mu'min ni yenye kutundikwa na deni lake mpaka alipiwe, mpaka alipiwe, yani itakuwa ni mahbusa, nafsi yake ni yenye kufungwa na deni, kwa sababu ya deni, mpaka lilipwe deni ile, nafsi inaachiwa. Nafsi ni nini? Kuna tofauti baina ya nafsi na roho. Kule imekuja annahu man qatala nafsa, atakayeua nafsi. Kama ukisema nafsi ni roho, kwani roho yafa? Swali nalo hilo, roho yafa? Kufa kwa roho ni vipi?
Faraqat jasad.
Kufa mtu ni roho kutengana na kiwiliwili, lakini roho inabaki hivyo hivyo, inakuwa ni roho. Pale nafsi kwa maana ya mtu, nafsi kwa maana ya mtu. Sasa hapa anasema nafsi ya mu'min. Madhhabu jumhuri ulama, Ibn al-Qayyim anasema, na haya kwenye kitabu Ar-Ruh ambacho nimeelekeza kwamba msome, anasema anna an-nafsa war-ruha musammahuma wahidun, nafsi na roho musamma wao ni moja, ni jina moja. Wa anna al-farqa baina an-nafsi war-ruhi farqun bis-sifati la bidhat, tofauti iliyopo baina ya nafsi na roho ni tofauti ya kwenye sifa na sio katika dhati. Wa anna ar-ruha jismun nuraniyun khafifun, roho ni kiwiliwili cha nuru kilichokuwa chepesi. Yasri fil a'dha'i sarayana al-ma'i fil 'udi, inazagaa inatambaa katika viungo vya mtu kama vile maji yanavyochirizika katika, kama vile maji yanavyotambaa katika mjiti mbichi. Yani roho kwa mwanadamu ni kama vile yale maji maji yaliyokata mti mbichi kabisa. Sasa yale maji maji yaliyopo katika ule mti ndio kama roho ilivyo kwa mwanadamu, kwa maana kwamba imemjaa kila mahali katika mwili wake, lakini wakati wa kufa inavutwa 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 mpaka inafika kwenye hulqum. Roho inavutwa inavutwa mpaka inafika kwenye hulqum, na maumivu ni makali, inafika katika mitulinga ya kifua, vuta ni kuvute, roho inanyofolewa kutoka kwenye kiwiliwili. Wa inna lilmauti la sakarat, mauti ina sakarat, ndio hiyo. Kwa hiyo roho ilivyo kwa mwanadamu ni kama vile unavyoona ule ubichi uliopo katika mti mbichi, wadhuhnu fi zaitun, na mafuta katika mti wa mzeituni. Fa idha faraqaha wanfasala anha ila alami alarwah, itakapokuwa imetengana roho na kiwiliwili, roho ikienda katika ulimwengu wa roho, fasadat tilka al-a'dha'u, viungo vyote vyaharibika, kama vile maji ule mti ukikauka maji yake, mti nao vile vile unaharibika. Kuna kitu nimekisahau katika masala ya roho na kiwiliwili. Kuna taalluq nyingine. Kuna taalluq wakati wa mtu yuko tumboni kwa mama yake, kuna taalluq ya uhai mtu akiwa katika yaqadha, katika hali ya umacho, alafu kuna taalluq ya roho na kiwiliwili katika hali ya usingizi. Mtu anapokuwa amelala sivyo anavyokuwa yuko macho, roho inakuwa imejitenga na kiwiliwili, lakini inakuwa kama vile shuaa, mwangaza ambao unamulika kwenye kiwiliwili, haiko mbali, lakini imejitoa. Na ndio maana ikaitwa an-naum Ni almautu lasghar walmaut annaumu lakbar, bilaksi yani kulala ni kifo kidogo na kufa ni kulala kukubwa. Lakini mtu anapokuwa amelala roho inatoka, pengine ikazagaa katika anga, na pengine Allah akaidungua huko huko tap, ikabaki huko huko, mtu asiamke tena, na huenda Allah akamrejeshea mtu roho yake. Na ndio maana mtu anapolala humwambia Allah tabaraka wa taala, fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadh bihi ibadaka as-salihin. Ukiikamata nafsi yangu, roho yangu ikiikamata huko kwa huko, sasa mtu akafa kiwa mara mtu mwingine asubuhi kiangalia tayari, vipi huyu tayari, kumbe roho ilishakwenda siku nyingi huko kwa huko. Kwa hiyo ukiikamata nafsi yangu basi irehemu, na ukiirudisha basi hifadhi pamoja na wale ambao umehifadhi katika waja wako wema. Hii ni dua wakati wa kulala, na ndio maana inasuniwa wakati wa kulala mtu kurudisha khawatiri zake zote sasa na kuhesabu hisabu zake upya na kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala na mingineyo katika adhiya zile za sawasawa, kwa sababu huenda ile roho isirudi tena, ikenda zake moja kwa moja. Kwa ile ni taalluq nayo vile vile, kwani nimeghafilika, ndio maana nikaamua niitaje. Kwa hiyo roho itakapokuwa tayari ishajitenga na kiwiliwili, viungo vinaharibika, kwa sababu ule uhai na taharuki za viungo vimeondoka tayari, ishaondoka taharuki ile, kwa sababu roho haiko, roho haiko. Kwa hiyo ndio maana baada ya muda mfupi tu binadamu anaanza kunuka, kama vile wakati wa kulala, ukiamka wanuka. Huwezi tu ukakurupuka kutoka usingizini ukataka kumnong'oneza mtu sikioni, sasa kuna harufu kama ya shimo la choo hivi inapumua namna hiyo, kuonyesha udhaifu wa binadamu. Wanuka mpaka ujisafishe, kwa sababu roho ilijitenga kidogo tu, ikakupa nafasi ya kubingiria, wenda huku warudi huku, kwenda kule, ukajikuna, ukafanya hivi, hujui lakini kinachojiri. Ama kweli sisi tuna ibra, lakini hiyo basi. Kwa hiyo roho ina mafungamano na kiwiliwili, wakati pia mafungamano mengine tofauti. Hapa uhai ni wa nini? Sikumbuki. Uhai ni wa roho, uhai wa kiwiliwili. Alhayatu liruhi. Uhai hapo unakuwa ni uhai wa roho. Sasa kiwiliwili chafuata kina lake tena. Unaweza kuweka mkono hapa usijue, ukaweka pale usijue, ukafanya hivi usijue. Mara umelala unasema hapo paniuma kwa sababu nimelaliwa. Hujui. Hujui. Kwa hiyo watu wanakuwa ni mizoga wakati wa usiku, na pia vile vile katika wakati wa mchana. Lakini ukilala ni kwamba hujatayarishia mauti. Haina maana kwamba watu wasilale, lakini tunasema ni moja katika sehemu ya mazingatio ya mauti. Haya. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha, inatulia mkazo namna jambo la deni. Deni ni jambo muhimu, mtu atakana alipatilize, kwa sababu mtu anapokufa na madeni ya watu, yawe madeni hayo yana rehani au hayana, basi atazuiliwa nayo, atazuiliwa nayo mpaka alipiwe madeni hayo, na siku ya Kiyama pengine yakachukuliwa katika mema yake yakaingizwa katika, akapewa yule mtu ambaye ana deni. Ila katika sura moja tu, mtu anapokuwa ana madeni na ana nia ya kulipa na Allah hakumpa uwezo, habari za Kiyama, Allah tabaraka wa taala atamridhisha yule mwenye kudai mpaka ataridhika. Ikiwa yule alikuwa na nia ya kweli, si kwa ajili ya kutilifu mali za watu. Maana mtu mwingine akawa uwezo anao, pesa apata, lakini hatoi, halipi. Haya ni maangamivu kwake yeye, kwa sababu anajilimbikizia mizigo asiyoweza kuibeba siku ya Kiyama. Na ndio maana pia deni halisameheki, deni halisameheki mtu anapokuwa na madeni ya watu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yaghfirullahu lishahidi kulla dhanbin illa ad-dain, Allah atamsamehe shahidi dhambi yoyote ile. Hadithi ya Ibn Umar inda Muslim, Allah atamsamehe shahidi dhambi yoyote ile isipokuwa deni.
Deni halisameheki. Kama wadaiwa, watakiwa ulipe haki ya watu. Hadithi ya mwisho katika darasa ya leo, lakini naona hadithi hii mlango wake ni mwingine kabisa, na tungeiacha. Hadithi hii inazungumzia mtu aliyekufa huko katika haji, sio? Inazungumzia mtu aliyekufa huko katika haji. Kwa hiyo ina habari nyingine mbali, na tungeishia hapa. Hizi hadithi takao tuzisome kwa mazingatio sana, hasa kitabu al-Janaiz tuzisome kwa mazingatio kwa sababu watu wanazungumzia masala ya kufa, jambo ambalo ni la yaqini, kila mmoja katika sisi atalidiriki, utafika wakati wake kifo kitamfikia. Sasa hatuzungumzii masala tu ya kuandaa maiti na nini na hivi, la, kuna mengine zaidi ya hapo ambayo yako nyuma hatuyaoni sisi, lakini tunayaamini kama vile twayaona kwamba yapo kwa imani zetu, tuamini kwa ghaib kwamba hayo mambo yapo kama alivyoeleza Allah na kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hatuna shaka na yoyote katika hayo kwamba inaweza kawa ni kweli, pengine kweli, hatusemi pengine ni kweli, ni kweli kwa asilimia zote, hakuna shaka ndani yake. Sasa kama ni kweli kwa asilimia zote, itakiwa maandalizi yawe ya ukweli kabisa. Nasalullah alafia wassalama. Kuna maswali mawili hivi. Naam,
Kuhusiana na dua ya Abu Salama ni tunaweza kumwombea katika takbira mpaka mara tatu maiti kama hivi, au hii ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mubashara pale alipokufa dua hii katika masala ya swala kuswali
dua hii kwenye swala,
ukapiga takbira afu ukamwombea kwa mtu yani kama hivi, Allahumma ighfir fulani, afu ukasoma hivi, au hii itakuwa pale alipokufa.
lakini katika sala zimekuja dua maadhiya maalum. Sasa wallahu a'lam,
Naulizia kwamba hii itakuwa pale alipokufa tu au kwamba hata katika swala unaweza kuitumia.
wallahu a'lam, lakini nadhani katika adhiya kama hizi zinakuwa ni tawqifia katika masala ya sala. Sijui kama mtu anaweza kuzidisha zaidi ya hapo uweze kuja, lakini hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ameomba kabla ya sala wakati alipokufa,
Kwa hiyo inaonekana kwamba mtu anapokufa kama kuwepo hapo hapo ni sehemu.
hapo hapo unaomba dua hiyo. Hapa anasema roho, tufafanulie tofauti baina ya roho, moyo na nafsi. Nadhani tumeelezea kwa mukhtasari tu hapa nafsi ni nini na roho ni nini. Wakati mwingine inatajwa nafsi na kusudiwa mtu, kama anavyosema al-Imamu Ibn al-Qayyim kwamba tofauti baina ya roho na kiwiliwili ni kitu kimoja, lakini tofauti katika sifati. Wakati mwingine inatajwa nafsi na kusudiwa roho, na wakati mwingine inatajwa roho inakusudiwa nafsi, na wakati mwingine inatajwa nafsi na kusudiwa mtu, Ama moyo ni kiungo, kipande cha nyama ambacho katika mwili wa mwanadamu. Moyo si katika viumbe vya kutoka juu, ni kipande cha nyama katika mwili wa mwanadamu, kwa ni katika jism, ni kiwiliwili. Na mwanadamu ameumbwa kutokana, ana vitu viwili, arruh wal jism, roho na mwili. Kwa hiyo moyo ni katika vile viungo vya ndani vya mwanadamu kama vile maini na vitu vingine. Wallahu a'lam. Taibu, kusema kwamba roho imeenea katika mwili mzima kama anavyosema Ibn Qayyim, wakati Allah amesema Amemwamrisha Mtume aseme hakika ya roho ni katika amri ya Allah. Naam, katika amri ya Allah, lakini pia kuna maelezo haya ahlul ilmi, na bila shaka wallahu a'lam mustanadi yake iko wapi. Lakini unapoulizwa roho ni nini, basi sema roho ni katika amri za Allah, wala tukukalifishwa sisi kujua jambo hilo. Ahlul ilmi utaja taarifu ya roho tu kwamba ni jismun nurani khafifun yasri fil a'dha'i sarayana alma'i fil 'ud, ndivyo wanavyoeleza kwamba roho ni kiwiliwili chepesi ambacho kinatambaa katika mwili wa mwanadamu katika viungo kama vile yanavyotambaa maji katika yalivyoenea maji katika mti mbichi. Lakini kutawakafu tunakusema ni katika amri ya Allah, bila shaka hilo ni lililokuwa aula. Na kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaswalia wafu na swala yake kuwa ni nuru katika makaburi yao, asema ni kwa namna ipi naye bwana Mtume ameshafariki? Kwa namna ipi vipi sasa? Hapa muulizaji sijajua kwamba anakusudia nini, kwa sababu kusema kwa namna ipi, kwa namna ipi vipi eh?
Hadi sasa baada ya kufa Mtume labda naona kwamba ile kwa sisi kuswalia au ilikuwa ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hilo ni swali la pili linakuja. Au maana ya hadithi ni swala zetu sisi ndio zinatia nuru makaburini, makaburi.
Alikuwa anakusudia hivyo kwa kufahamu yeye jumla.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema swala yake yeye inatia nuru kwenye makaburi. Anasema inna hadhihi alqubur dhulmatun. Allah tabarak wa taala amejalia katika haya makaburi kwamba kuna giza, na Allah tabaraka wa taala wa inna Allah yunawwiruha bisalati alaihim, na Allah anayatia nuru makaburi kwa mimi kuwasalia wao. Sasa kuwa swala za waumini nazo pia zatia nuru makaburi, wallahu a'lam, lakini pia hilo halipingani. Lakini swala ya Mtume bila shaka haiwezi kufananishwa na swala ya mwingine katika vyo, na hii inaonyesha fadhila walizokuwa nazo masahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewasalia na amewasalisha, amewaombea dua, amewaombea maghfira. So amesema kulala ni kifo kidogo. Je, wale ambao huwa wanaongea hali ya kuwa wapo kwenye usingizi mzito inakuwaje? Si ndio hivyo, sitakuwa wanaongea lakini wajua wanachokiongea? Hawajui. Haina maana kwamba ndio kashakufa mtu. Kule kutokujitambua peke yake ni kifo cha kutosha. Swali, je, ikiwa roho imebakia huko kwa Allah itakuwa imetolewa na malaika? Naam, wanaitoa roho za waja ni malaika. Malakul maut ndiye anayetoa roho ya waja za waja kuzipeleka kwa Allah tabaraka wa taala. Nadhani tutakuja kufafanua kidogo pia katika hadithi ya Baraa namna inavyoelezea roho inavyochukuliwa, roho ya mtu mwema inawekwa kwenye kitambaa cha hariri, Allah tabaraka wa taala anaitia harufu nzuri, malaika wanapanda nayo, na namna malaika wanavyoipokea huko katika almalaul a'la, hupokelewa kwa raha na shangwe. Na roho ya mtu mwovu namna inavyonyofolewa na kupelekwa na namna inavyonuka, na malaika namna wanavyoudhika kwa harufu mbaya ya uvundo ya roho ya mtu mwovu. Naudhu billahi an nakuna minhum. Hadithi ya Baraa bin Azib imeeleza hilo. Je, mtu akiwa ameacha madeni ameshindwa kukidhi, ataachwa kusaliwa kama alivyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha yeye, lakini akasema sallu ala sahibikum, swalieni ndugu yenu, jamaa yenu. Haina maana kwamba hata swaliwa kabisa, lakini wale watu wenye viongozi, watu wenye jaa katika mujtama watajiepusha kumswalia imam, kiongozi, wengine watamswalia kama vile aliyekufa kwa kujinyonga Amejiua. Wale viongozi na watu wa khairi hawatamswalia, ataswaliwa na watu wengine tu kumfanya taadibu. Lakini haina maana kwamba maanake haki ya Muislamu anapokufa ni kuswaliwa. Sasa katika njia ya taadibu itafanywa hivyo. Inaonekana suala hili la roho kutoka wakati wa kulala limechukua nafasi kubwa sana, lakini maswali mengi yanakuja katika nukta hiyo. Sema je, roho, maanake maswali mengi kila ninapogusa ndio hivyo. Je, roho ya mtu inapochukuliwa na Allah pindi mtu amelala, hapo maumivu yanapatikana ya mtu aliyetolewa roho na malaku? Naam, yale ambayo hupatikana kwa mtu aliyelala, kwa mtu aliyekuwa katika hali ya umacho, ndio yale yanapatikana kwa mtu aliyelala. Na mwingine mauti anamjia katika ghaibuba, amezimia, pengine apoteza fahamu mwezi mzima, hajitambui, kisha malakul mauti anakuja kuchukua roho. Maumivu kama kawaida, Allahu a'lam, Allah ndiye anayejua zaidi, lakini sakaratul mauti kwa watu wote. Maswali mengine ndio kwa nje ya mada zaidi. Aya ya mwisho kushuka kwa mtume ni ipi kabla ya kufa kwake? Aya katika sura al-Baqara inasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Aya hii ndio aya mwisho katika aya, lakini na sura ya mwisho ni suratu An-Nasr. Na sioni kama kuna munasaba baina aya mwisho na darasa yetu ya leo. Kuna munasaba wote? Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.